Tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 na maisha leo ni siku ya Jumanne, tunakutana tena katika Habari Clouds. Huyu ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Idara ya uhamiaji imesema hakuna muda wa matumizi ya hati ya kusafiria za awali utaongezwa pindi tu matumizi ya hati hizo yatakapokamilika Januari 31 mwaka huu, na kuwataka wananchi sasa kufanya mipango ya kupata hati za kielektronic kwa wakati sahihi uliopangwa. Aziza Kindamba ametembelea makao makuu ya idara hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Zimesalia siku chache tu kabla ya kufikia ukomo wa matumizi ya pasipoti ama hati za kusafiria za zamani ambazo zinatolewa na Idara ya Uhamiaji ya Taifa. Na sisi tumefika katika ofisi hizi za Uhamiaji Tanzania kwa ajili ya kufuatilia zoezi la ubadilishaji wa hati za kusafiria kutoka zile za zamani hadi za sasa hivi za kielektroniki. Idadi ya watu ni kubwa sana ambayo wameitikia mwito kwa ajili ya kubadilisha pasipoti zao za kusafiria. Tumezungumza na mrakimu mwandamizi wa uhamiaji, lakini pia ndo msemaji mkuu wa Uhamiaji Tanzania. Yeye akatuambia takwimu zipoje za watu kufuatilia ubadilishaji wa pasipoti ama hati za kusafiria kutoka zile za zamani na kutumia za kisasa za kielektroniki.
Tangu kuzinduliwa kwake tarehe 31 Januari mwaka 2018 hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana, jumla ya Watanzania 239,946 waliweza kukidhi vigezo na sifa za kuweza kupewa pasipoti hizo kwa mujibu wa sheria ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004. Miongoni mwao wako Watanzania 237,818 ambao wameweza kupatiwa pasipoti za kawaida. Lakini wapo Watanzania 459 wao waliweza kupewa pasipoti hizi za kiutumishi. Hawa ni viongozi waandamizi wa kiserikali ambao wameweza kupewa pasipoti hizo ili ziweze kuwasaidia wanapotimiza majukumu yao ya kiserikali wapo nje ya nchi. Vile vile kuna pasipoti tano hizi zimeweza kutolewa kwa maana ya pasipoti sema kama pasipoti maalum za kidiplomasia ambazo zinatolewa kwa viongozi wakuu wa nchi.
Ufafanuzi kidogo kwenye hizi pasipoti za zamani, kwa sasa hivi mtu anaweza kuanza kuzitumia kwenda katika mataifa gani?
Pasipoti hizi zilikuwa zinakoma ukomo wake ilipofika mwezi Agosti mwaka jana. Kwa hiyo kwa wale ambao waliokuwa wamekusudia kuweza kuelekea katika zile nchi ambazo tuna utaratibu wa kuweza kutoza nazo visa, basi isingekuwa rahisi kwa wao kuweza kutumia pasipoti hizo, isipokuwa kwa zile nchi ambazo hatuna utaratibu wa kuweza kutoza nazo visa, mathalan nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na zile nchi za SADC, isipokuwa nchi mbili za Congo DRC pamoja na Angola ambao bado wako katika utaratibu wa kuweza kulipa visa. Unaona kama Watanzania walikuwa bado wana fursa ya kuweza kuelekea huko kwa sababu bado tarehe ya kuweza kukoma kwa pasipoti hizi imesalia kuwa ni tarehe 31 Januari mwaka huu.
Mara baada ya kufika katika ofisi za Uhamiaji Taifa, tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamefika kwa ajili ya kubadilisha pasipoti zao.
Na kwa sababu naishi nje, kwa sababu nimeambiwa hii passport ambayo nimeingia nayo ya zamani, mimi ni Mtanzania, haitumiki tena naporudi nje, lazima niibadilishe.
Na wasiogope hizi foleni, hizi foleni zinakuwa ndogo sana. Mtu anakaa pale kwenye viti, baada ya hapo wanaitwa kwa mkupuo, wote wanaingia ndani, wote wanakwenda kwenye fingerprint, wakitoka kwenye fingerprint wanapata risiti zao, passport zinatoka kwa haraka tu.
Pembeni yangu hapa anaonekana mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akitekeleza ama akikamilisha zoezi lake la kupata hati mpya ya kielektroniki kwa ajili ya kusafiria. Sasa kama huyu mkuu wa nchi tayari amekwisha kamilisha zoezi la kupata hati mpya ya kusafiria, wewe ambaye mpaka sasa bado hujakamilisha ama hujaanza kabisa mchakato huo, unatakiwa ujiulize basi wewe ni nani? Mimi naitwa Azizi Kindamba wa Clouds TV.
Shime shime, wananchi wa Tanzania, tukimbizane tumalize pia kwa siku ambazo tumepewa kuhakikisha kwamba sisi tunapata hati hizo mpya za kusafiria. Kama mwenye nyumba amekwenda, haya, we ni nani usiende we.
Twende zetu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi nambari 137 ya mwaka 2019 inayomkabili TITO MAGOTI pamoja na Theodori Kiani baada tu ya upande wa jamhuri kudai kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Rocha Chezoza ameandaa taarifa inasomwa kwako na Asia Tona.
Ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wamefurika ndugu jamaa na marafiki wa TITO MAGOTI na Theodore Giani kushuhudia kesi inayowakabili vijana hao ambao wameshtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Kesi hiyo namba 137 ya mwaka 2019 imetajwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Janet Mtega wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kuelezwa kuwa upelelezi bado haujakamilika, hali iliyosababisha watuhumiwa kusalia rumande kutokana na makosa yanayowakabili kutokuwa na dhamana. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili inadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Februari mosi na Disemba 17 mwaka 2019 ndani ya jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya Tanzania, kwa pamoja na watu ambao hawapo mahakamani kwa makusudi walishiriki makosa ya kiuhalifu ya kumiliki programu ya kompyuta iliyotengenezwa mahususi kufanya kosa la jinai na kuwawezesha kujipatia kiasi cha shilingi milioni 17.35 wakati wakijua mapato hayo yametokana na kosa la kushiriki genge la uhalifu. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, wakili upande wa utetezi Fulgence Masawe amesema sheria inataka upelelezi ufanyike kabla mtuhumiwa kufikishwa mahakamani, lakini kwa sasa hali ni tofauti.
Ni hoja yetu iliyokuwa kubwa mbele ya mahakama leo ni moja tu. Chini ya sheria ya mwenendo wa uendeshaji wa mashtaka kuna mwongozo ambao umetolewa na sheria kwamba usimshtaki mtu kabla hujapeleleza. Sasa kitu ambacho tumeona kinaendelea kwenye mashauri mengi pamoja na hili la Tito ambalo ndicho ambacho tumelalamikia mahakamani kwamba sheria inatoa maelekezo kwamba upeleleze kwanza ndio umkamate mtu na umshtaki. Sasa tatizo tulilonalo hapa sasa hivi, tuna shauri ambalo liko mahakamani, mtu ameshashtakiwa alafu naambiwa upelelezi unaendelea. Na maana ya sheria kusema kwamba upeleleze kwanza ndio ushtaki, ina maana huna uhakika hata shtaka unaloshtaki nalo mtu, kwa sababu kama ungepeleleza ukapata ushahidi ndio ungejua kwamba nina shauri lenye msingi ambalo naweza kumshtaki mtu na likasimama mahakamani.
Kesi hiyo itatajwa tena Januari 21 mwaka huu.
Shule ya msingi Katale kata ya Bukome iliyopo wilaya ya Chato mkoani Geita inakabiliwa na ukosefu wa walimu wa kike zaidi sasa ya miaka 15, hali ambayo inasababisha sasa adha kwa wanafunzi wa kike na unasababisha kuwepo kwa tabia ya utoro. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasoma kwako na Antiva Shima Edward.
Wanafunzi wa kike katika shule hiyo mara nyingi wanapokuwa katika kipindi cha hedhi hukatisha masomo yao na kurudi nyumbani hadi watakapokuwa katika hali ya kawaida, sababu wanakosa msaada wa kujihifadhi wawapo shuleni na hata nyumbani. Shule hiyo ilianzishwa mwaka 2003 na kwa takwimu za mwaka jana shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 638, kati yao wavulana ni 340 na wasichana 298 na walimu 9 ambao wote ni wanaume. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Katale na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali ngazi ya wilaya pamoja na mbunge wa Chato, ndipo suala hilo likaibuliwa na mwenyekiti wa kijiji hicho Kulwa Walwa.
Kama unavyofahamu, wanawake wao wanaingia, tunaitaka kuipata. Sasa amwangalie nani? Ni wanawake ndio wanatakiwa waangalie hawa watoto wa kike.
Tunakuwa na mwalimu mmoja wa afya ambaye ni wa kiume ambaye mara nyingi anajitahidi wakati mwingine kwa kuwazima mtumishi wa idara ya afya kutoka zahanati ya Buzamba mara chache, lakini kulingana na wenyewe ni wachache, inakuwa ni shida. Sehemu kubwa tu niombe kwa serikali itupatie au ituletee mwalimu wa jinsia ya kike kwa ajili ya kusaidia watoto wa nini wa kike.
Tunaomba walimu wa kike shuleni ili wasaidie watoto wa kike wakiwa wameingia kwenye siku zao.
Mkuu wa wilaya ya Chato Charles Kabeho na mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani wakazungumzia kero hiyo.
Nimwagize mkurugenzi kuanzia kesho waweze kuandaa utaratibu mzuri wa kuweza kumtafuta mwalimu wa kike kwa ajili ya kuweza kumleta kwenye hii shule. Na mimi naamini nitafuatilia niweze kujua kwamba kweli mwalimu amekuja au hajaja.
Kwani hapo umeme si umekuja, sipatakuwa mjini? Leta walimu wa kike hapa watatu hapa, ili watoto wetu wa kike wanapopata matatizo ya kibinadamu waweze kuhudumiwa.
Kama utachaguliwa mwalimu wa kike uende katika shule ya msingi Katale, mimi nakuomba tu shimeshime tafadhali. Tena angekuwa hata watano sita hivi, wawe 10 kabisa, ili kufidia magepu ya miaka 15. Sio mchezo, ni muda mrefu sana. Rafiki yako Mwewe pia ameona jambo, lakini kwa mujibu wa mimi Harris Kapiga huwa anamuita Mwewe Prof kwa sababu ya vitu anavyovionyesha, mara nyingine hata huwezi kuamini amekionyesha, ameviibua, ametufundisha, ametukumbusha na kuwa vizuri zaidi. Ni matumaini yangu kwamba ungependa tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu.
Katika moja ya taasisi ambazo zilifanya vizuri mwaka jana katika utendaji wake, hasa pale Mwewe alipowaonyesha jambo, ni nyie. Licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali, mara umeme kutoka katika laini, mara transfoma kulipuka, huku nguzo ikianguka, mlipambana kuhakikisha mnazipitia changamoto zote. Mbali na sifa zote hizo, lakini mmesahau kupita hapa Kawe Ukwamani kwa mzee Mchwembo, eneo la kwa Omari Mahanyu. Kama mlipitiwa na jicho lake, basi Mwewe anawaonyesha tena, kwani hapa ndipo kwenye nguzo fupi nyembamba iliyooza kama mrunda. Nguzo hii ambayo imejichokea ndiyo imesababisha waya hizi kulala chini katika eneo hili ambalo watoto wanapita na kucheza. Mwewe ameona wakumbushe tena juu ya nguzo hii iliyojichokea. Wahusika, Mwewe ameiona sio salama tena kuendelea kubeba nyaya hizi za umeme. Anachokifikiria Mwewe ni juu ya watoto hawa, yaani siku itakapoanguka, kama yenyewe haitoangukia mtoto, basi waya hizo zitawamalizia. Mwewe anajiuliza, kwa nini tufikie huko wakati uwezo mnao? Hebu msimwaibishe Mwewe kwa misifa anayowapamba. Kabadilisheni kanguzo haka, mambo yaende. Kutoka Kawe Ukwamani kwa mzee Mchwembo, eneo la Omari Mahanyu, Mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Sana Mwewe. Mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa. Asante.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.